Waajiri nchini wametakiwa kuzingatia utoaji wa mafunzo ya usalama mahali pa kazi, ikiwemo namna ya kujikinga na kukabiliana na majanga ya moto na kuweza kutoa huduma ya kwanza. Tupate taarifa zaidi.
Rai hiyo imetolewa na wafanyakazi wa shirika la nishati ya umeme nchini TANESCO wakati wa mafunzo yenye lengo la kuzuia vihatarishi vya ajali katika mifumo ya umeme kwa kufuata utaratibu wa kiusalama, yaani lock out na tag out LOTO. Akifunga mafunzo hayo, meneja wa TANESCO Kinondoni South Engineer Gaspar Msigwa amesema mafunzo hayo yataongeza ufanisi katika kufanya kazi kwa usalama, haraka na uhakika na kuepuka kabisa ajali.
Kwamba hapa tumejifunza ni lazima uweke tagi namna hii, uweke lockout namna hii, wataelewa kiasi kwamba lile genge lako lote, hata wale vijana wale picha muwaeleze waweze kuelewa unapoona alama hii ina maana gani.
Lengo hasa ni kwamba si kubadilisha utaratibu mzima ambao wanaofuata, ila ni katika kuboresha ule utaratibu wao katika kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwa usalama, watu hawadhuriki wakati wa utendaji wa kazi au watu hawapotezi maisha wakati wa ufanyaji kazi.
Wafaidika wa mafunzo hayo wametaka uongozi wa shirika la TANESCO kuhakikisha vifaa vyote vya mfumo wa LOTO vinavyohitajika katika utaratibu wa usalama vinapatikana kwa haraka vikiwa na ubora wa kutosha.
Kikubwa tunachoomba kwa shirika ni kwamba tunaomba tupatiwe vifaa vile ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hiyo system tuliyoifunza ya LOTO ambayo imetolewa na hii kampuni ya Survey Consultant tunaenda kuitekeleza kwa vitendo.
Haya mafunzo nimefaidika vizuri sana. Nitaenda kuwaelimisha hata wenzangu na mimi nitakuwa makini katika kazi yangu. Maana mara ya kwanza ilikuwa tunafanya kazi tunajifanyia tu bila kuwa na usalama wote. Lakini sasa hivi tutakuwa na usalama, tutafanya kazi vizuri.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.